Muelezea Kokwa huyo, utataka matatizo. Kokwa sasa hivi kashakuwa na maisha yake, yaani ana maisha yake na wewe kuwa na maisha yako. Tunaelewa bwana? Kokwa kaolewa na mtu mchawi, wiji. Akifika juu yuko Nyambonda, juu yuko Nyambili, Mbuto Gwali, Msoa kule. Sasa wewe unapokuambia huyo mumeo mchawi, yani hafai hayo mara moja. Sasa wewe unapomuelezea unatafuta matatizo.
Subiria kwanza, maana mimi kwa kusikiliza nilikuwa na kuchambua unachoongea. Wewe mmea anaitwa nani?
Huyo mumeo anaitwa Mkolongwa.
Anaitwa Mkolongwa.
Mm.
Mkolongwa yani jitu fulani hivi kolongwa yani.
Yaani Mkolongwa, wewe unajua kijijini kwetu ukisikia neno Mkolongwa maana yake ni mtu mkubwa.
Sawa, anzidi mimi.
Wewe minyama tu yo, wewe mzidi wewe.
Wewe na six pack kama yote. Yaani hapo ukizungumza six pack kwanza imegawanyika.
Nyama tu yo.
Nikianza kukuhesabia. Unaona ya kwanza hii, ya pili, ya tatu na kujumlisha na hizi hapa nane hizo baba.
Isikilize.
Sasa sikiliza, huyo mtu pia anawezi kwa lolote, umeelewa?
Hiyo
Kimwili haniwezi. Napiga hesabu ndo chukulia sasa, ndo kama mimi hapa mimi ndo ningekuwa tunachinjwa. Mimi na yeye kwenye sufuria na nyama zake zipo na bata misotojo.
Mm. Wewe.
Mimi sasa mimi mkubwa
Yaani wewe yaani wewe umekuwa kama ng'ombe, ungekuwa ng'ombe wewe sio ndama. Yaani ng'ombe mkubwa yaani.
kwamba imekosa mibisumiki, umenikazia kufanya kila kitu, lakini ukilewa kwa wazi.
Wewe kwa fungua kwa mlango wananipoaje kivipi? Poaje mimi?
Ndio fungue mlango. Yaani ukilewa unakaa ng'aa.
Ah, yaani wewe tatizo lako ukiambia ukweli ndio unakuwa utambi.
Mimi nimependa shakujulia wewe.
Sina.
Nikitaka kitu nakupiga mtungi unalopoka tu ngwa ngwa.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina.
Fanya uwai uende shamba.
Ha? Ah, nitaenda sehemu yenyewe ya kumalizia tu hilo.
Mume wangu! Mume wangu! Jamani wifi, hata nataka kufanya hivyo lakini
Kwa nini unataka kujiua?
Kaka, kwani wewe hujui?
Sijui nini sasa.
Kaka, mimi nampenda Ndela.
Mbavu wewe.
Mume wangu.
Kwani bora upoteze uhai wako kwa ajili ya Ndela wakati mtu hakupendi?
Kaka, wewe hujui mimi jinsi gani tunaumia. Wewe kunisaidia unisaidie chochote kile.
Wanaume wako wengi hapa kijijini na wanatafuta wanawake wazuri kama wewe.
Mume wangu, mwelekeze taratibu tu, sio kama hivyo unamfokea.
Nimwelekeze taratibu vipi? Anataka kutupa kesi saizi hapa. Ingekuwa kama hatupo hapa, sangekufa humu ndani humu, situonekane wabaya. Ni mpuzi kweli huyu. Ndela na nini Ndela? Mbona wanaume wako wengi?
Mimi sitaki sasa, kwa mimi sijaona. Mimi nimemwona Ndela ndo mwanaume ananifaa.
Yaani mtoto nimekulea, umekuwa pamoja na uzuri wako, nataka kujiua kwa ajili ya mapenzi kweli? Itafikia hatua sasa humu ndani utahama, utaenda kuishi kwa kulongwa. Mpuzi wewe.
Anaabudu uchawi.
Basi wifi yangu, Kaka elewe tu jinsi gani mimi naumia. Ajui. Mimi natambua sasa hivi katika wakati gani wifi yangu, ila usifikie hatua mbaya kama hizo. Mapenzi yapo, walianza mababu zetu na mabibi na wameacha, na mimi kama hivyo unavyoona nimeyakuta, na mimi nitayaacha, na wewe pia utayakuta. Atakuja tu mwanaume ambaye anakupenda, utafurahia maisha.
Mwanamkisi, Ndela, Ndela, mwana Ndela. Hawa hawapo. Za usiku.
Kandela, kumbe ulikuwa hapa.
Ongea shida yako, ulifuata nini nyumbani kwangu?
Umetoka shamba eh?
Zungumza basi, ulifuata nini? Damia,
Yule nani?
yule anaitwa Kiberiti. Ni mdada hapa kijijini. Huwa ana tabia za umbea umbea umbea.
Kwa hiyo amekuja kufanya nini?
Hata mimi sifahamu kwa kweli, kwa sababu unavyoniona hapa ninarudi shamba, namkuta anaita tu hapo, simuelewi. Jaribu kumhoji amefuata kitu gani, hataki kuniambia.
Hiyo kweli. Si unajua na wewe.
Usijali, sawa eh? Wala usijali Lamia, mimi nakupenda wewe na wala usimhisi vibaya yule. Unanipenda kweli?
Umbea mpya. Mbona kumpatiana kabisa? Toba. Yaani hapa nikitoka hapa, yaani huyo huo kwanza tu hata akiwa kuku. Ila hapa kapata toto bonge bonge tipwa tipwa akitembea kiti hivi. Umo tu. Hey. Ah.
Hapa shote nalia.
Sawa.
Na hakuna kufanya kokonoko.
Nkokonoko ipo bwana.
Hakuna. Unaniangalia kama hivi, sogea huko sasa. Unikikosa je? Nitakufunga leo. Unafikiri mimi sijui kucheza kama wewe? Subiri uone.
Ehe.
Mimi najua. Huu nini? Wewe unafikiri mimi sijui? Na hamna kubakisha mbili ndani. Ukibakisha mbili umekosa.
Sasa mbona umebakisha?
Sasa mimi si zilikuwa nimetoa nyingi. Wewe hujui alafu eh? Hizo.
Umekosa. Naanzia shoto.
Haupati nguu?
Mkokonoko si upo?
Hakuna mkokonoko nishasema. Mama, mama, mama. Oh.
Sema wewe msulumishi kama ni.
Mzumishi wapi?
Itakuwa sichezi, basi sichezi mchezo wenyewe.
Basi kaa basi tucheze.
Sitaki bwana, wewe unaletea udhulumishi.
Kokwa. Kokwa. We Kokwa.
Kaka, utaniua jamani na pressure.
Ah? Eh bwana.
Karibu.
Ah, mimi karibia ipo tena. Ah? Bwana kuja hapa naona unafurahi kweli kweli yani. Eh? Naona furahi kweli.
Vipi lakini?
Wale. Vipi mwamu wangu MKOLONGWA nimemkuta?
Wala hayupo.
Aya. Mambo yangu yasharibika.
Kuna shida gani?
Yaani nikimuona yeye yani mambo yangu yanginyoka hivi.
Yaani kwamba shida yako wewe unategemea imalize MKOLONGWA?
Na shida MKOLONGWA.
Mbaya anaabudu uchawi, MKOLONGWA anatokwa na shetani, MKOLONGWA anaua watu jamani, MKOLONGWA mtu wa aina gani? MKOLONGWA anaabudu uchawi, MKOLONGWA
Kaa huko.
Anaua watu jamani, MKOLONGWA mtu wa aina gani? MKOLONGWA anaabudu uchawi, MKOLONGWA anaua watu jamani, MKOLONGWA ana tofauti
Na kama hajaonekana maki vitu vyangu vyote vimeharibika. Mimi nataka atokea aniwekee vitu vyangu viwe sawa.
Una shida gani kaka? Mbona sikuelewi?
Sasa shida yangu nikisema nikuelekeze wewe nitakuwa na makosa. Nimuone yeye mwenyewe MKOLONGWA ili nimuelekeze anielewe.
Hebu ngoja kwanza kakaangu. Unajua mimi nayafahamu vizuri maisha yako wewe pamoja na wewe shemeji yako MKOLONGWA. Na ndio maana hapo ulivyokuja ulivyoniambia unamhitaji yeye umenishangaza. Tatizo nini? Tangu lini kwanza wewe ukamhitaji MKOLONGWA?
Hebu achana na mambo hayo ya nyuma yaliyopita bana.
Una uhakika hiyo shida yako haitoleta madhara kwako wala kwa mtu yoyote?
Kwa madhara hapana. Yaani nikimwona kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa. Hajaenda mbali sana. Kwa hiyo unaweza ukamsubiria au ukaenda ukaja baadaye.
Swala la kuja baadaye wala sifikirii. Chai asubuhi nitakunywa hapa. Ugali wa mchana nitakula hapa. Ugali wa usiku nitakula hapa.
Basi sawa, nimekuelewa. Karibu sana.
Nataka nipate vimaji hapa viwili vitatu, lakini miogo vipi?
Kwenye swala la chakula hapo inabidi umsubirie shemeji yako mpaka arudi, maana humu ndani hamna chochote.
Hey. Wewe na sasa shemeji yangu mimi anapika.
Baya mbaya
Sasa nilipokuwa hivi.
Karibu.
Asante. Kwema.
Tena.
Funga mlango wapi tena?
Kutoka mara moja.
Bana, mimi nimekuja hapa ndugu yangu. Ujio wangu hapa kwa ajili ya Kigoda. Kigoda anataka kujinyonga. Na nilivyomuulizia anataka kujinyonga kwa ajili yako.
Mimi?
Eh. Anajinyonga kisa mapenzi kwako. Sasa ndio maana nimekuja hapa. Shida nini ndugu yangu?
Lakini mbona siongea muda mrefu sana Kigoda. Nilishamwambia kwamba mimi na yeye inatosha. Sitaki tena mahusiano na yeye. Na nikamwambia tena kwamba sitaki kuwa na mwanamke ambaye familia yao ni ya kichawi, mmojawapo ni wewe mchawi.
Na hata mimi mchawi pia kwako.
Sasa hujui?
Sasa hapo unapofikia hapo ndugu yangu, tunavunjiana heshima. Kwa sababu gani? Tambua nimekupambania sana Ndela. Kwenye masuala yako nimehangaika na wewe sana. Leo hii unaniambia mimi mchawi? Si umekuja hadi kwangu pale umeomba msamaha, umeomba nani nikusaidie? Nimekupeleka kwa MKOLONGWA na nimekupambania. Sasa hivi ndugu yangu unageuka.
Kwanza, kwa nini unang'ang'ania sana nyinyi? Kwa nini nataka mimi niwe katika familia yenu? Kwa nini? Labda nikwambie kitu kimoja. Basi mko watu watatu pale. Upo wewe hapo na yule mwenye midevu kama nyasi bandia yule.
Unamzungumzia MKOLONGWA?
MKOLONGWA huyo huyo na yule Kigoda. Sasa kwa nini mimi na Kigoda tulishamalizana muda mrefu sana? Narudia tena. Ila sasa kama nataka mimi niwe katika familia yenu, basi nyinyi tu kati yako wewe na yule mwenzio yule mwenye midevu mingi, mmoja ili kuchukua nafasi ya dada yake hapa.
Wewe Ndela wewe. Sasa hiyo nafasi unayosema wewe atakuja kukaa MKOLONGWA hapa kuchukua nafasi yake, lakini sio mimi mwanaume mimi. Mshenzi wewe.
Vipi hali?
Sawa, kwema.
Kwema, mbona hai hai viatu huna kama umefukuzwa vipi? Kuna shida?
Lakini kuna tatizo. Hivi nilikuwa nakuja kwako. Kigoda akataka kujinyonga.
Eh?
Yaani kukosa sisi kuwepo pale nyumbani. Tulikuwa tunamkosa yule. Namuuliza kisa nini, anakuambia bwana, anasema mapenzi. Mapenzi hayo yanamchanganya Ndela. Ili swala ishafikia hapa baya sasa. Mpaka mtu anataka kujitoa uhai kwa ajili ya Ndela. Ndio maana nitaka kuja kwako kama kuna uwezekano wa kulimaliza ili swala bwana, ndugu yangu, ulimalize kabisa.
Yaani mapenzi ndio yanasababisha kutaka kutoa uhai wa Kigoda?
Tena sana. Kwa sababu yule yani unaambia hali hafanyi chochote, hana furaha kwa ajili ya Ndela.
Hivi Ndela ana nini kikubwa zaidi anachojivunia?
Mimi kiukweli inanichanganya sana.
Wewe unataka mimi nifanyaje?
Mimi naamini wewe unaweza ukafanya kitu chochote ili familia yetu sisi iwe na amani kwa sasa hivi.
Sawa basi, haina shida. Mimi nitajua nini cha kufanya, ila Nenda kamwambie Kigoda namhitaji nyumbani kwangu haraka sana.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu